Mwanjali akiwaongoza.
Ni medali na wanavalishwa na makamu wa rais Mike Richard Wambura, yeye ndo amepewa dhamana hiyo ya kuwavalisha medali mabingwa. Na mabingwa kidogo na kaza na sauti mabingwa. Wanaendelea na wenyewe kuongeza au idadi ya kuchukua mara nyingi, na hii sasa wanaanza kuwasogelea sogelea Yanga. Mara Yanga wamechukua mara tano sasa, kwa mara tatu hii wanazidi kusogea bado mara mbili. Ili angalau kupunguza, unajua utani wa Simba na Yanga inabidi angalau kwenye baadhi ya mambo mlingane lingane, au mkiachana msiachane sana, ili kidogo utani unoge.
Jonas Mkude yuko pale, hakucheza mechi ya leo. Chuk Murshid vile vile, mlinzi wa kimataifa wa Uganda, ameungana na wenzake ambao walifanya kazi kwa niaba yake. Hii ni timu ambayo hamwezi kucheza wote katika mechi moja.
Haiwezekani kwa sababu kila timu inasajili zaidi ya wachezaji 20, lakini uwanjani watakuwa 11 na nje wasizidi 7 kwa mujibu wa kanuni ambazo tunazo. Na katika hao 7 watakaoingia hawazidi watatu, labda tu uwe ni mchezo maalum katika jambo maalum kwa makubaliano maalum, wanaweza kazidi hao watatu.
Wale wachezaji wa Simba wanakaa zao pale, wanasubiri mwali. De La Pos, Haji Sunday Manara anakwenda kuvaa medali, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba. Huyu ni mwenezi kwelikweli, na amekuwa akizungumza, unaweza usilete timu uwanjani kama ni mpinzani wako.
Na ila kwenye michezo sasa wamelifuta hicho, maana waliamana hilo jina kutoka kwenye siasa. Katibu wa itikadi na uenezi. Nakumbuka mtu wa mwisho mwisho kwa cheo hiki alikuwa ni mheshimiwa mbunge Juma Nkamia.
Juma Nkamia alikuwa katibu mwenezi wa Simba.
Mwenezi. Mwenezi. Sasa mwenezi kwenye mpira tena. Kidogo tumeendelea na sisi baadhi ya vitu tumevipunguza punguza, tunaendana na soka la dunia linapokwenda.
Haji Sunday Manara, furaha iko juu. Namuona pia Jackson Mayanja. Hiyo ndo ngao yenyewe ya jamii ambao mshindi ni Simba. Imeshaandikwa pale kwamba Simba hii yako. Joseph Omog akiona tafakari. Viongozi wa Simba, Mr. Try Again, Kaimu Rais, namuona pale wa Simba Wallace Karia akiwa na Msafiri Mgoi, miongoni mwa viongozi waliokaa muda mrefu ndani ya shirikisho la soka Tanzania. Hivi sasa wachezaji wa Simba, namuona ile ni Lodi ana ile kofia ya Father Christmas. Sasa mavugo, sasa Christmas sasa hivi mavugo.
Ile huwa inavaliwa kipindi cha sikukuu hiyo.
Kwa leo ni sikukuu.
Hii ni sikukuu.
Ala.
Muda kidogo umepita Simba kupata makombe, kwa hiyo lazima mambo kama haya huonyesha kwamba sasa Simba imerudi.
Method Mwanjali nahodha wa Simba. Simba ni machampion wa ngao ya jamii,
Jambo ambalo wana Simba wengi walikuwa wakilisubiri kwa hamu, na Simba kuchukua ubingwa si furaha kubwa sana kama kuchukua ubingwa wakiwa wamecheza na Yanga. Hiyo ndio furaha inapozidi na kuwa kubwa zaidi. Vice versa pia hata Yanga kuchukua ubingwa hujamfunga Simba unakuwa kama pilau hivi, alafu umeletewa mlenda badala ya kachumbari. Sasa hapa ni pilau umeletewa kachumbari, ndizi kidogo ya kuiva, juisi kwa pembeni, huwa ndo inanoga na
mabingwa wapya wa ngao ya jamii wanahifadhi kutoka kwa Azam ambao walishinda mwaka jana. Yanga wametetereka katika mchezo huu na wanakwenda kucheza mchezo wa ufunguzi Jumapili, itakuwa ni Agosti 27, uwanja wa Taifa dhidi ya Wanapaluhengo Lipuli kutoka Iringa. Lakini Simba wao watafungua pazia la VPL wakicheza na Ruvu.